Unajua, maumivu makubwa sio kuachwa, ni kuachwa wakati tayari umejitoa moyo wako wote. Nilikuwa na siku 21 tu, ndiyo, siku 21 kabla ya kumwoa mwanamke niliyompenda kuliko kitu chochote. Kila kitu kilikuwa tayari: ukumbi, kadi za wageni, ndugu na marafiki walikuwa wanangoja kwa hamu zaidi. Na zaidi ya yote tulikuwa tayari tumeshona nguo za harusi. Lakini siku moja alinipigia simu, sauti yake ilikuwa nzito, tofauti na kawaida. Akasema, "Samahani, siwezi kuendelea na hii ndoa." Nilidhani anatania, lakini hakukuwa na utani hapo. Sababu sio kwamba alinichoka, sio kwamba kulikuwa na mtu mwingine. Ilikuwa ni kitu ambacho sikutarajia kivunje mapenzi yetu. Ni madhehebu tu. Mimi nilikuwa Lutheran, yeye alikuwa Roman. Tulijua hilo tangu mwanzo, lakini tuliamini mapenzi yangeshinda kila kitu. Tulikuwa tumepanga hata namna kuishi pamoja bila kuathiri imani zetu. Lakini mama yake hakukubaliana kabisa. Alimwambia wazi, "Ukiolewa na huyo mwanaume usirudi nyumbani." Na hapo ndipo aliamua kati ya mimi na familia yake. Alichagua familia yake. Sikuamini. Nilipoenda nyumbani kwake nikaona ile nguo ya harusi ile aliyokuwa anaifurahia sana imening'inia ukutani bila mwenyewe kuivaa. Ndipo nilipojua ndoto yangu imeisha. Wiki 3 zilibadilisha kila kitu, mpaka leo nabaki na swali moja tu. Je, mapenzi yanaweza kushindwa na imani? Au kuna vitu ambavyo mapenzi hayawezi kushinda? Ungekuwa mimi, ungefanya nini? Wassalam. David Kiluzia, Singida Icon.